Kwingineko, ligi ya taifa ya soka nchini upande wa wanawake imekamilika hivi majuzi, huku idadi kubwa ya vilabu vilivyoshiriki vikilalamika changamoto za ukosefu wa fedha. Msimu wa mwaka 2018 ligi hiyo ililazimika kusimamishwa kwa muda wa miezi mitatu kutokana na kukosekana kwa fedha za udhamini na usimamizi. Kocha wa klabu ya Makolanders anaiamini kuwa msimu ujao anatarajiwa kuwa nafuu.
60-70% ya teams, they are self-sustainable. They depend on well-wishers, someone's pocket, kuona fixtures na keep going. We're looking at supporters or sponsors shying away from Women Premier League. If we had sponsors who actually came in to support this, kuna mileage, women football itaenda juu zaidi. It came a period, half season, league break for 3 months. Break for 3 months ilikuwa ni shida ya finances. So the federation had to rearrange itself to put everything in order to bring it back. Na vile imerudi imekuwa.